Mimi ninaitwa Mwalimu Fatuma Mohamed Madule, ni mwalimu mstaafu na vile vile ni mkurugenzi wa kikundi cha Amani Center Magaoni A. Kwanza napenda kusema kwamba wakati niko kazini nilikuwa najivunia sana ualimu wangu, kwa sababu mimi nilikuwa najivunia hilo kutokana na tamaduni zangu ambazo nilitoka nazo shule ya msingi. Mimi nilisoma shule ya msingi Bigwa Girls School. Nilimaliza shule mwaka 72. Baada ya hapo nilienda chuo cha polisi CCP Moshi. Nikasoma miezi mitatu. Nikaanza kazi, lakini niliacha kazi ya polisi. Baadaye nilienda chuo cha elimu Muhonda. Nikaenda kusomea ualimu. Na baada ya hapo nilienda Korogwe. Nika up grade. Kutoka grade C nikaenda grade A. Kwa kweli kipindi chote ambacho mimi nilikuwa niko shuleni, niliipenda sana sanaa kama chakula changu au kama dozi yangu. Mimi mbali na vipindi vya darasani, nilikuwa mwalimu wa michezo kama vile ngoma, maigizo, ngonjera, nyimbo na fani mbalimbali na ngoma za asili. Hivyo basi, wakati niko shuleni nilikuwa mwalimu tegemezi sana katika shughuli mbalimbali za michezo. Wakuu wa mikoa, wilaya walinitumia sana kwa ajili ya sanaa yangu. Mama Malange ambaye alikuwa mkurugenzi wa jiji alitaka kunipeleka Butimba, nilikataa. Wakataka kunipeleka Bagamoyo, pia nilikataa, kwa sababu tayari nilishajiingiza kwenye majukumu ya kuolewa na kuzaa. Hivyo basi vitu kama hivi viliweza kunirudisha nyuma kidogo. Lakini nilipokuwa mwalimu shule ya msingi Mkwakwani, kwa kweli nilifanya vitu vingi na niliweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwa mara yake ya kwanza kufika Tanga, mimi walinichukua kwenda kufanya michezo shule ya sekondari Popatlal. Na licha ya hapo, kipindi cha mazingira walipoanzisha siku ya mazingira duniani, bado nilikuwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika viwanja vya Usagara Sekondari. Siku zote za Mwenge, Mheshimiwa Mkuchika, Mheshimiwa Ngatuni walinitumia sana kama mwalimu wa michezo katika sanaa mbalimbali, maigizo ya majukwani, ngonjera. Tukiondolea hayo, hata katika matamasha ya serikali niliwahi kufanya maigizo mengi tu katika uwanja wa Mkwakwani. Igizo ambalo sitolisahau lililokuwa limejaza watu, niliigiza kama mbunge kutoka Monduli katika masuala ya taaluma ya elimu. Hivyo sanaa mimi iko kwenye damu yangu, na ndiyo maana nilipopata eneo kubwa katika eneo la Magaoni, mimi niliamua kutengeneza sehemu yangu ya sanaa ili niweze kudumisha hobi yangu nilionayo ndani ya roho yangu. Niliwakusanya vijana si chini ya 40, nilifanya nao sanaa. Kwa kweli ilipamba moto. Tuliweza kuitwa tukaenda mpaka Nairobi International. Tulifanya mazoezi, tulifanya michezo yetu, tulirudisha na tukapata certificate yetu. Lakini baada ya hata pamoja na hayo bado sikuchoka. Wale walipotawanyika, wengine waliolewa, wengine walioa, wengine walienda kufanya kazi maofisini. Bado vijana wengine waliokuwa wanachipukia nilikuwa ninaendelea nao hadi sasa. Nina wasanii kama 30 hivi. Mwenyekiti wangu akiwa mwenyekiti wangu, mimi ni mkurugenzi. Mwenyekiti wangu wa sanaa ni kijana wangu Sharo Business.
Na katibu wangu ndani ya sanaa ni Mr. Hensley au kwa jina jingine Kisambare. Hivyo tuliweza kufanya matukio mbalimbali. Tuliweza kuimba nyimbo za kuenzi watu ambao wametutoka katika ulimwengu huu. Tuliweza kuimba nyimbo za kuwasifu viongozi wetu majukwaani, na bado tunaendelea kufanya vitu kama hivyo. Hata kwenye chaguzi tulishiriki na tunashiriki kikamilifu kama wazalendo wa nchi hii. Amani Center ni mfano wa kuigwa. Ninajivuna sana kuhusu sanaa yangu nilionayo. Kupitia sanaa yangu nimeweza kuelimisha wanafunzi wengi sana ambao sasa hivi kwa kweli ni wasanii. Kwa mfano, Mheshimiwa Ummy Mwalimu nilimfundisha katika shule ya msingi Mkwakwani. Nikimuona leo yuko jukwaani najisikia vizuri, napata faraja ambayo haijawahi kutokea. Mwingine ambaye najivunia, Mr. Roma. Roma nimemfundisha katika shule ya msingi Mabawa. Na wengine wengi tu ambao hata leo hii naweza nikakaa katika historia yangu nikajivunia kwamba sanaa yangu imefanya kazi. Sio Amani Center tu, hata huko nyuma nilikotoka nimeweza kuacha vimelea ambavyo leo vinatengeneza nchi hii, leo vinafanya kazi nzuri ambazo hata mimi mwenyewe nikikaa naweza nikajisifu mbele ya walimu wenzangu kuwa ualimu wangu niliweza kufanya kazi nzuri. Napenda niwaambie uhalisia wa Ummy Mwalimu katika maisha yake akiwa shuleni. Ummy Mwalimu wakati alipokuwa shuleni, shule ya msingi Mkwakwani, alikuwa ni binti mzuri ambaye alikuwa anajituma kupita kiasi. Alikuwa mtii, alikuwa na upendo, alikuwa hapendi kumuona mtu mwingine anaonewa. Ummy alikuwa anaishi mbali na shule, lakini alikuwa anajitahidi. Kati ya watu waliokuwa wanawahi, Ummy alikuwa anawahi kuliko wengine wote. Ummy alikuwa ni kiongozi wa shule, alikuwa akiwatii walimu wake, hajawahi kukorofishana na mwalimu wake. Na pale alipokuwa anaona amekosea, mara moja alikuwa anapenda kujirudi, hakupenda kumuonea mtu. Alikuwa anachapa kazi kupita maelezo. Hivyo basi, kwa historia fupi ya Ummy Mwalimu, naweza nikasema kwamba upendo, amani, mshikamano, uchapakazi alivyonavyo Ummy ni fani yake katika maisha yake. Kitu cha kuwaasa vijana wa kike na wa kiume. Leo hii hapa ninamzungumzia Ummy Mwalimu kwa mafanikio aliyoyapata. Hakuyapata kwa kuyaokota, alijituma, alipendeza kwa watu, alifanya kazi nzuri. Hadi leo hii tunamuona Ummy Mwalimu yuko pale jukwani. Ummy Mwalimu kuwa pale sio ndoto. Hata mtu mwingine yeyote yule anaweza akafuata nyayo za Ummy Mwalimu na bado akawa kama Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu hakukata tamaa, alipambana. Alikuwa anatoka mbali kweli, lakini alikuwa anapambana. Mkija shuleni pale, yeye ni wa kwanza, amegonga kengele, wanafunzi wamejaa tele. Ummy Mwalimu hakuwa na kiburi. Ummy Mwalimu hakuwa mkorofi. Unaona? Ummy Mwalimu alikuwa na heshima zote akiwa shule za msingi. Na hadi leo matunda ni kama yale. Hivyo basi, nawaasa vijana wote wawe na nidhamu, uwe na busara. Ni vijana wengi sana ambao tuseme hawajitambui. Yeye amesoma, amepata labda elimu yake ya chuo, badala ya kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa mtii, yani kupendeza katika jamii, anaanza ukorofi na kusema kwamba mimi nimesoma. Kusoma sio kuelimika. Elimu ya darasani ni pamoja na elimu yako kutoka kwa wazazi wako au ndani ya jamii. Mtoto mwema ndani ya jamii anapendeza. Leo hii tunampenda Ummy Mwalimu. Kwa kweli Ummy Mwalimu ni mfano. Jamani, kweli au sio kweli? Ummy Mwalimu ni mfano hai. Tunampenda, anapendeza, Anafanya kazi nzuri, anashirikiana na wenzake, mimi ni mwalimu wake. Kwa kuona kwamba huyu mwalimu alichokifanya akiwa shule ya msingi kinapendeza, mimi kama mwalimu wake niliweza kukaa chini nikatunga wimbo wa kuzisifu kazi nzuri alizozifanya mimi na wasanii wangu katika kikundi cha Amani Center.
Kwa majina naitwa Sharo Business, jina la msanii ambalo nalitumia katika sanaa na ni mwenyekiti wa Amani Center. Nashukuru kituo hiki ambacho kimeweza kunitoa sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine, kimeninyosha mambo mengi sana. Mimi nilikuwa ni kama kifaranga ambaye nimekosa mama. Nilikuwa nafanya sanaa lakini nilikuwa simpati yule wa kunishika kuweza kunipa mwongozo. Lakini nashukuru Mwalimu Fatuma Madule ambaye ni mstaafu aliweza kutambua sanaa yangu na akaona ni mtu ambaye nina kitu ndani yake. Ikabidi anishike mkono kuweza kunileta katika kituo hiki, japokuwa kwamba nimekuta wakubwa zangu ambao walianza tangia muda na muda, lakini namshukuru sana Mwalimu Fatuma Madule ambaye ni mstaafu, ambaye anaweza akanyoosha vijana ambao wanaweza wakapotea, basi kuwaleta katika mstari.
Naam, kwa majina naitwa Henry George Luhamba, ama kwa jina la mziki ama sanaa naitwa Hans Lee, ndiye msanii wa mkoa wa Tanga kupitia kituo cha mwalimu mstaafu cha Amani Center kilichopo kata ya Magaoni, mtaa wa Magaoni A. Kama ambavyo amezungumza mwalimu mstaafu ambaye ni mkurugenzi wa Amani Center kwamba sisi kama wasanii wa Amani Center ni kweli kabisa tuna upungufu wa vifaa vya mziki. Kwa hiyo tunawaombeni wadau mbalimbali ambao wanasapoti sanaa yetu ya mkoa wa Tanga katika kutangaza, kuelimisha na kuhamasisha maendeleo ya mkoa wetu wa Tanga pamoja na kufanya burudani. Tunaomba zaidi kwamba wadau watuwezeshe, ikiwapendeza kwa mapenzi mema, watusaidie vifaa vya mziki kama kamera, kuna kinanda, kuna gitaa na kompyuta, hali kadhalika ambavyo vitaweza kutusaidia. Kwa hiyo kama mdau mwana sanaa, basi uweze kutushika mkono ili tuweze kufikia malengo, lakini kuhakikisha kwamba tunautangaza mkoa wetu na Tanzania yetu kwa mazuri na kuipa burudani.